Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu kwa upande wa tafsiri ya Qur'ani, tukiwa hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Jitimai asubuhi hii, tukitaraji kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo ya hija iliyokamilia, na kwa aya hizo tutakazozisoma zitakuwa ni bora kuliko kupewa ngamia kwa idadi ya aya hizo. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Na leo hii tunaondokea kwenye Suratul Jinni kuanzia aya ya 3. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinn fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Sadaqa Allahu al-azim. Kwa mujibu wa ufungamano wa aya tutaanzia mwanzo ili kuweza kuunganisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul, sema ewe mtume kuambia watu wa pale Maka kwa wakati huo. Uhiya ilayya, pameletwa wahai kwangu mimi, kwa maana pameletwa habari kwangu mimi, annahu, ya kwamba. Hii kilugha inaitwa dhamiru sha'ni, unaweza ukaitafsiri hivyo, au annahu, hakika hali ilivyo, istamaa, wamesikiliza kisomo changu, nafarum min aljinni, kikundi cha majini. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama awaambie hao watu wa Maka ambao ndo wanakaidi kumtambua Mungu na uwepo wake na wanakaidi kutambua uwepo wa utume wa mtume pamoja na ile Qur'ani aliyokuja nayo. Awatambulishwe kwamba kuna viumbe majini wanamtambua Mungu, wanaikubali dini hii. Kul, sema ewe mtume, uhiya ilayya, pameletwa wahai kwangu mimi, kwa maana pameletwa habari kwangu mimi, annahu, ya kwamba istamaa, wamesikiliza kisomo changu, nafarum min aljinni, kikundi cha majini, ambao tumesema kuna kauli inasema ni 9, kuna kauli inasema ni 7. Na hiyo ilikuwa ni baada ya sala ya asubuhi kama tulivyosema kwenye sehemu inaitwa Batnu Nakhli, na ni mahali palipo kati ya Maka na Taifu. Hapo ukienda kule Maka katika mizunguko ya ziara, utakatisha njia na utaoneshwa Masjidul Jinni ule pale. Tumefahamiana, eh?
Umewekwa historia kwa kujengwa msikiti hivi sasa. Si mkubwa sana lakini si mdogo sana, lakini unafika kama huu wa Kidoti ukubwa wake. Mimi sijapata kuingia kwa sababu kwa hivi sasa kwa mkipita na magari hapajawekwa njia, na si sehemu ya ziara rasmi, lakini utaoneshwa tu Masjidi Aljinni ule pale. Tumefahamiana, umewekwa historia. Faqalu, na wakasema wale majini kuambia jamaa zao wakati waliporejea, inna samina qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani yenye maneno ya maajabu sana, fasaha kweli kweli. Maneno hayo hayaelekei kuwa ni maneno ya mtu yoyote. Yahdi ila rushdi, humuongoza mtu kwenye uongofu kama ataisikiliza. Yahdi ila rushdi, humuongoza mtu kwenye uongofu. Kwa hiyo sisi tunamwambieni wenzenu, majini wanaambizana, fa amanna bihi, tumeiamini hiyo. Kwa hiyo hivi sasa sisi ni Waislamu. Wala nushirika birabbina ahada, na wala hatutoshirikisha kuanzia leo kwa Mola wetu kitu chochote. Tushajua Mungu ni mmoja, hana mshirika, hana mtoto, hana mke, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wanatambulishwa makafiri kwamba majini wao na wakatae, lakini kuna baadhi ya majini ni Waislamu, walipoisikia tu Qur'ani wameiamini. Wa annahu, na hakika hali ilivyo, taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Haitafsiriwi babu hapo eh? Jaddu kwa hapo ni utukufu. Wa annahu, na ya kwamba, ndo kwa tafsiri nyingine, na hakika hali ilivyo, taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Haitafsiriwi hakika yeye, haifungamani tafsiri hiyo. Wa annahu, na hakika ya kwamba, au na hakika hali ilivyo, taala jaddu rabbina, majini wale wanawaeleza wengine, taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Mattakhadha sahibatan wala walada, hakujifanyia Mungu mke wala mtoto. Mattakhadha sahibatan, hakujifanyia mke wala walada wala mtoto. Wa annahu, na hakika ya kwamba, au na hakika hali ilivyo, kana yakulu safihuna, walikuwa hapo zamani wanasema wale wajinga wetu, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, shatata, uongo, wanachupa mipaka kwa kusema uongo, kwa kumsifu yule Mungu kuwa ana mke na mtoto, kama mlivyo nyie makafiri wa Maka. Kwa hiyo majini kuanzia hapo alifahamu kwamba ule ulikuwa ni ujinga. Tumefahamiana? Wa annahu, na hakika hali ilivyo, taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu, mattakhadha sahibatan, hakujifanyia mke wala walada wala mtoto. Wa annahu, na hakika hali ilivyo, kana yakulu safihuna, walikuwa wanasema wale wajinga wetu. Safihi ni mtu mjinga na mpumbavu eh? Wa annahu, na hakika hali ilivyo, kana yakulu safihuna, walikuwa wanasema wale wajinga wetu, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, shatata, uongo. Wanasema kwamba huyo Mungu wa ulimwengu huu ana mke na mtoto. Sasa tulikuwa tukiamini mwanzo maneno haya, sasa tunayakataa kwa sababu tumekuwa Waislamu. Wa anna dhananna, na hakika sisi tulidhania. Wa anna dhananna, na hakika sisi tumedhania, allan takula al-insu, hatasema mwanadamu yoyote, waljinnu, na jini yoyote, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, kadhiba, uongo.
Kwamba ikawa tena aendelee kumsifu Mungu kwa sifa hizo kuwa ana mke au ana mtoto. Wa anna dhananna, na hakika sisi tumedhania tena, allan takula al-insu, hatasema binadamu yoyote, waljinnu, na jini, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, kadhiba, uongo. Baada ya kupata uhakika huu, dhana yetu imekwenda hivyo kwamba tena hatakuweko binadamu yoyote wala jini atakayethubutu kumsemea Mungu uongo kwa kusema kwamba ana mke na ana mtoto. Tumefahamiana? Wa annahu, na hakika hali ilivyo, kana rijalun min al-insi, walikuwa wanaume wa kibinadamu, yaudhuna birijalin min aljinni, wanajilinda kwa wanaume wa kijini, na hao majini wenyewe hawana urafiki na mwanadamu kiasi hicho. Fasaduhum rahaka, na huwazidishia hao uovu. Kivipi? Hapo zamani walikuwa makafiri ima Makureishi kiujumla, wanaposafiri na wakashuka mahali na huku wanaogopa, kwa sababu walikuwa wakikata majangwa wale, basi kila mwanamme katika wao husema a'udhu bisayidi hadha almakani min sharri sufahaihi. Ilikuwa husema ninajilinda kwa bwana wa mahali hapa kutokana na shari ya wale wajinga. Kwamba ni kama sisi miji mingi hii na matatizo yaliyokuwepo, wazee zamani walikuwa wanakwenda kuchukua majini Pemba. Tumefahamiana eh? Mtu ana kijiji chake pengine kahamia huku chini, basi watu wabaya, kwa hiyo anafunga safari, anakwenda kuchukua jini, anaundiwa kule kimazingara mpaka anakuwa jini, anamleta. Kwa kule kwetu sisi liko jini linaitwa Ukengele, lakini na nyinyi huku munayo mijini hiyo, na jini anaishi muda mrefu. Miji mingi hii na majini, na ndio ukaona baadhi ya miji ina matatizo ya asili, hayaondoki, yanakwenda huku na huku, sababu ule jini yule mnakuwa mnamwabudu, lazima afanyiwe mambo yake, na akifa huyu anarisishwa huyu mapema. Kwa hiyo inakuwa hivyo tu, tumefahamiana eh? Kwa hiyo kuna mjini kwa kule unaitwa Ukengele. Wengine walikuwa wakienda kuchukua jini Makunduchi, lakini hodari kwa kuunda majini siku hizo walikuwa watu wanakwenda Pemba. Tumefahamiana eh? Hili ndo mwenyewe kaja kaweka mlinzi kwenye nini, mtaa wake, usiguswe na wachawi. Tena mwenyewe anaabudia huko kwa vile alivyoelekezwa, kutia uvumba, imaubani na mambo mengine. Sasa ujinga huu una asili huko mwanzo kwamba wao walikuwa wakisafiri ndo wanakata majangwa kwa wanyama wale. Kwa hiyo wakishukia mahali ndo jua lisha nini, hubidi walale sehemu ile. Kwa hiyo huwa wanasema a'udhu bisayidi hadha almakan, tunajilinda kwa bwana wa mahali hapa, anakusudia ile mijini midume, kutokana na shari ya wale wa wajinga wao. Tumefahamiana eh? Na wakaendelea na hali hiyo, lakini kwa bahati mbaya fazaduhum rahaka, huwazidishia uovu. Tumefahamiana eh? Wazidishia kupotea, hawana ulinzi wote, kama ulinzi ni wa Mungu pekee. Wa annahu, na hakika hali ilivyo, kana rijalun min al-insi, walikuwa wanaume wa kibinadamu, yaudhuna birijalin min aljinni, wanajilinda kwa wanaume wa kijini wakati wanaposhuka kwenye safari zao kwa sababu ya hofu. Sasa ndo ardhi ya mijiwejiwe na mijangwa, hiyo mijini ndio imo tu. Kwa hiyo huwa wanajilinda kwa kusema tunajilinda kutokana na Bwana wa mahali hapa, mtaa na wenyewe huu, tena tumekuja utulinde tusidhuriwe. Ni kama hivyo tunavyosema kwamba miji mingi hii kwa huku kaskazini na sehemu nyingine, basi imewekewa majini kwamba ndo iwalinde watu, watoto wasidhuriwe. Tujalie ndo hivyo, mtu kahamia sehemu fulani, ana watoto wake, asa watoto wangu hawa tena uwalinde, maana watu hivi, anaabudia lile jini. Lakini fazaduhum raka, huwazidishia uovu tu, kupotea, hana ulinzi huo jini. Tumefahamiana eh? Wa annahum, na hakika wao majini, Mungu anasimulia hali ilivyo. Wa annahum, na hakika hao majini, dhannu, wamedhania, kama dhanantum, kama mlivyodhania nyinyi wanadamu, nyinyi watu wa Maka, kama mlivyodhania, allan yab'atha Allahu ahada, hatamfufua Mwenyezi Mungu yoyote baada ya kufa. Ukifa umekufa, ndiyo dhana waliokuwa nayo majini. Umefahamiana? Ndiyo dhana waliokuwa nayo majini. Kama hiyo dhana yenu, ukifa umekufa tu. Basi na majini hapo zamani kabla ya kusilimu walikuwa wana dhana hiyo. Wa annahum, na hakika hao, dhannu, wamedhania, kama dhanantum, kama mlivyodhania nyinyi wanadamu, au majini wamedhania kama mlivyodhania nyinyi, allan yab'atha Allahu ahada, kwamba hatomfufua Mwenyezi Mungu yoyote, kwamba ukifa umekufa tu. Tunasogea mbele kidogo. Wa annahum, na hakika hao majini, dhannu, wamedhania, kama dhanantum, kama mlivyodhania nyinyi watu wa Maka, an lan yab'atha Allahu ahada, kwamba Mungu hatomfufua yoyote, ukifa umekufa. Kwa hiyo kama una pesa utumie hapa, ustarehe, ulewe, uzini na kila kitu ufanye. Na ndivyo unavyowaona hawa watu wengi duniani, wakiwemo makafiri, wao ya kwao wanafanya kabisa, najua mipesa yangu hii nitumie mwenyewe, nikifa hakuna kufufuliwa tena, patapatai. Wanasema majini, wa anna, na hakika sisi, lamasna samaa, tumezigusa mbingu. Walikuwa majini hapo mwanzo hupanda mpaka mbinguni, wakakurubia kwenye malaika, wakawa wanasikiliza kwa njia ya kuiba yale yanayosemwa kule katika mipangilio ya kule mbinguni. Walikuwa waenda wakaiba siri, onyesha kwamba jini si kiumbe cha kawaida, anafika huko kwenye wingu. Wa anna, na hakika sisi, lamasna samaa, tumezigusa mbingu ya kwanza huko. Fawajadnaha, na tukazikutia hizo hivi sasa, muliat harasan, zimejazwa walinzi, nao ni malaika, shadidan, wakali wa shuhuba na vimondo. Yani ukienda huko unapigwa bomu linakufukuza. Na shuhuba ni nyota ile yenye kuunguza, kwa sasa ndo kama mabomu. Kwa tena wale majini walizuiliwa. Tumefahamiana? Baada ya kuja mtume huyu kwa muda, wakaja wakazuiliwa, hawafiki kule. Wa anna, na hakika sisi, lamasna samaa, tumezigusa mbingu, lakini fawajadnaha, tukazikutia hizo, muliat harasan, zimejazwa walinzi, nao ni malaika, shadidan, wakali wa shuhuba na vimondo. Yani ukikurubia tu Unalengwa mshale, unakufukuza. Ni ndio yale mnaoyaona baadhi ya vipindi kama angaza bomu lile linamfuata, vimondo vyenye kuunguza Na haya yalikuwa baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla ya hapo majini walikuwa wanakwenda wanakurubia kule mbinguni mpaka wanasikia kinachosemwa na malaika. Lakini baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikawa ni ngumu sasa kufika kule, kienda na lengwa mshale. Wa anna, na hakika sisi, kunna, wanasema majini, wa anna, na hakika sisi, kunna, tulikuwa kabla hajapewa utume huyu mtume, naqudu minha, tunakaa kwenye zile mbingu, makaida lisam'i, makazi ya kusikiliza, tunasikiliza kinachosemwa. Wa anna, na hakika sisi, kunna, tulikuwa, naqudu minha, tunakaa kwenye zile mbingu, makaida lisam'i, makazi ya kusikiliza. Faman yastami alana, basi atakayesikiliza hivi sasa akaenda huko ili ndo apate habari yoyote, yajidi lahu shihaban rasada, atakutia yeye vimondo vyenye kumngojea tayari, akikurubia tu analengwa. Faman yastami alana, na yule atakayesikiliza hivi sasa akaenda huko akajaribu kujifichaficha ili asikilize, yajidi lahu, atakutia yeye shihaba rasada, vimondo vyenye kumngojea ili alengwe, kitokeza tu mshale. Mefahamiana? Wa anna, wanaendelea kusema majini ili kutambulishwa watu wa Maka na ukaidi wao wakati huo. Wa anna, na hakika sisi kama ni majini, la nadiri, hatujui, asharrun urida, ubaya uliokusudiwa, biman fil ardhi, kwa walio ardhini, am arada bihim rabbuhum rashada, au amekusudia Mola wao kwa wao uongofu. Siri hiyo hatuijui, nani ataongoka, nani atakuwa ni wa kupotea. Wa anna, na hakika sisi, la nadri, hatujui, asharrun urida, ubaya uliokusudiwa, biman fil ardi, kwa wale walio ardhini, am arada bihim, au ametaka kwa hao Mola wao rashada, uongofu, kwamba wamuamini au wasiamini. Tumefahamiana? Kwa maana ushari na uongofu uko kwenye imani na ukafiri. Wa anna, na hakika sisi, la nadiri, hatujui, asharrun urida, ubaya uliokusudiwa, biman fil ardi, kwa walio ardhini, am arada bihim, au amekusudia kwa hao rabbuhum, mola wao rashada, uongofu. Sisi hatujui siri hiyo. Mfahamiana hapo, hatujui siri hiyo. Wa anna, na hakika sisi, minna salihuna, kati yetu wako wema, baada ya kuisikia Qur'ani, ambao wameamini. Wa minna, na kati yetu sisi, duna dhalika, wako kinyume na hivyo, sio wema, kuonesha majini kuna waumini, majini kuna makafiri. Kunna, tumekuwa sisi, taraika qidada, njia mbalimbali, wengine Waislamu, wengine ni makafiri.
Hapo tutaweka wa anna, na hakika sisi, minna salihuna, kati yetu wako wema, baada ya kuisikia Qur'ani wameiamini. Wa minna, na kati yetu sisi, duna dhalika, wako kinyume na hivyo, kwa maana si wema. Kunna, tumekuwa sisi, taraika qidada, njia mbalimbali, kwa maana wako Waislamu na wako waliokuwa ni makafiri. Tunafahamiana hapo? Kwa hiyo hapo tutaweka, inshallah tutakuja kuendelea na aya za mbele biidhnillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.